Majuma mawili yaliyopita nilikuwa nazungumza na nyie na watu mbalimbali pia kupitia media, na tulikuwa tunazungumza kuhusu masuala ambayo yanahusu uwekezaji kwenye mifuko ya jamii, labda UTT, bondi, huko vitu kama vinavyohusiana na uwekezaji upande wa real estate and property management, na niliwaahidi kwamba nitawaletea investment ya real estate ipoje. Sasa unajua hapa duniani tuna investors wa aina mbili. Tuna investor wa kwanza ambaye tunasema wanaitwa risk takers ama risk lovers. Hawa ni investors ambao wana mfanano wa Elon Musk. Unajua Elon Musk ni risk taker kwa sababu yeye anawekeza SpaceX, yani anawekeza nje ya dunia, sehemu ambako mtu hawezi kwenda, mtu hawezi kuwaza kwenda. Watu wengi tunawaza kufanya miradi hapa hapa itusaidie hapa. Sasa mtu anafikiria anawekeza nje ya dunia. Kwa hiyo huyu nimeona nimchukulie kama mfano wa risk takers ama risk lovers. Na niliwaeleza kwamba kwenye wale watu ambao wanawekeza UTT, wanawekeza bond, hawa ni risk avoiders. Wanaogopa kupoteza, ndio maana wanaweka zile fedha pale ili wapate faida, hata kama wanapata faida kidogo, lakini wana avoid kwa namna yote kupata hasara. Sasa uwekezaji wa real estate and property management ni uwekezaji ambao uwekezaji wako utakuweka kwenye kundi la risk avoiders ama risk takers. Let's say tunataka uwekeze nyumba ya milioni 35. Wewe utakuwa umewekeza, utakuwa upo kwenye group la risk avoiders kwamba utawekeza na hautakuwa umewekeza kiwango kikubwa sana cha kupoteza kama mtu ambaye amewekeza kwenye real estate lakini amewekeza bilioni 30. Kabla sijaenda mbali sana, leo nataka niwape mfano wa art. Hizi sio art, hizi ni ramani. Kwa mfano hapa mezani nina ramani, hii ni ramani ya nyumba ya 2 bedroom. Vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko, choo. Sasa hizi ziko mbili, yani ni nyumba moja ambazo ziko mbili. Hapa kuna ramani ya mchoro wa chini ya kuna yani iko ramani full, na hapa tuna ramani ya single room. Single room, sebule, choo, na bafu na jiko dogo. Sasa nia na makusudi ya kukueleza, nitaka niwaeleze kwa kifupi kwamba kwa nini uwekezaji wa real estate una manufaa zaidi kuliko uwekezaji wa wale ambao tunawaita risk avoiders wameweka kwenye UTT ama bond. Sasa let's say huyu mtu mmoja amechukua ramani hii, ameenda kujenga nyumba za 2 bedroom, sebule, jiko, hizo nanili moja akazijenga mbili ndani ya ground moja, kwa sababu ramani hii ambayo tumetoa hapa tulicholewa na mtu wetu wa michoro architecture wa ofisi, na tumezijenga nyumba hizi kwenye kiwanja cha square meter 500, yani nyumba mbili kwenye square meter 500 ambazo zinaweza zika accommodate familia nne. Kwa hiyo kama mtu anawaza kupangisha nyumba au anawaza nyumba za biashara kama apartment, manake atakuwa ana nyumba nne ambazo zinaweza zika accommodate familia nne kwa wakati mmoja. Let's say huyu mtu akawa anaamua kupangisha nyumba hii kama apartment kwa 150,000 tu. Kwa hapa Dodoma kikawaida kabisa apartment ya bei ya chini ya vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko ni 200,000 na zaidi. Sasa tukasema tu labda akaamua kupangisha 150,000. Maana yake kwa siku, kwa mtu ambaye amewekeza kwa ramani hii atakuwa amepangisha kwa shilingi 600,000 kwa siku moja. Na atakuwa kama ataamua kujenga hizi nyumba 10, maana yake atakuwa amezipangisha kwa milioni 6. Na nilipokuwa naongea na nyinyi nikamwambia nitarudi. Juzi nilikutana na kikundi fulani cha wadada. Wao walikuwa wanataka kufanya uwekezaji fulani kwenye real estate. Na wakawa wamenipa walichokifanya. Mara kwanza sema tulijichanga changa tukafika mwisho wa mwaka tulikuwa tuna milioni 300 tukaenda Dubai. Na mwaka jana pia tukachanga, sasa wakasema mwaka huu tumechoka, hatutaki kwenda Dubai, tunataka tufanye investment ambayo itatulipa. Sisi tukawapelekea hizo ramani, tukawaambia ramani hizi mkizijenga kwa siku kama apartment, maana yake mtakopo mnaingiza milioni 6 kwa kila kiwanja ambacho wamesema watakijenga, Kama watajenga hizi nyumba mbili kwenye kila kiwanja cha square mita 500, maana yake watakuwa na nyumba 10 kwenye viwanja 10, watakuwa na nyumba kama hizi mara mbili yake, ambazo hizi nyumba ukizipangisha kwa nyumba moja moja kwa 150,000, maana yake utakuwa na milioni 6 kwa siku. Ukizidisha hiyo kwa wiki, ukizidisha kwa mwezi, utakuta investment ambayo watakuwa wameiwekeza inaweza ikawapeleka Dubai, inaweza ikawapeleka nchi zingine zozote ambazo wanataka waende mwakani bila kugusa tena, bila kujichanga tena. Maana changamoto yao walikuwa hawataki tena kuendelea kujichanga, wanataka waendelee kuspend, waendelee kula maisha, lakini hawataki kujichanga tena, wanataka wapate investment ambayo itawapa hela. Nilipokuwa nawaeleza investment hii ikawa nzuri sana, na mimi nikasema nina watu wangu wa muhimu kama wewe, ninaweza nikakushirikisha hili nikakwambia bwana, kama wewe upo kwenye category ya risk avoiders, unaogopa riski, sehemu nyingine nzuri ya kuwekeza kidogo kidogo na kwa hela ambayo sio kubwa ikaweza kupotea na ikapotea, yani kuipoteza ikawa ni kazi ngumu sana, ni kwenye eneo la real estate and property management. Unajua, mtu mwingine angeweza kushauri fanya biashara fulani nyepesi, uza nguo na nini, lakini ni maeneo ambayo kupoteza ni rahisi, kwa sababu unaweza ukaagiza mzigo labda ukadumbukia kwenye maji au mzigo ukafika wateja wasinunue. Lakini nyumba ukiiweka au ukinunua kiwanja, hata kisipochukuliwa kwa wakati huo, kitaendelea kupanda thamani na hakitabaki na thamani ile. Na hii ndio inayokupa sababu ya kwamba thamani ya uwekezaji kwenye real estate unapanda thamani kila siku kuliko uwekezaji ambao unaufanya kwenye UTT ama bondi. Ukiwa na milioni 20 leo unaweza ukanunua kitu fulani cha thamani kubwa sana, lakini milioni 20 hii ukiwa nayo baada ya miaka 5 au miaka 10 au miaka 20 inaweza isinunue kile kitu ambacho ungekinunua leo au katika eneo lile ambalo ungenunua leo, kwa sababu fedha haiwekeziki. Fedha ina tabia ya kushuka thamani. Vinavyopanda thamani ni vitu. Ndio maana wakati mwingine tunawashauri watu kuliko kuwekeza fedha kwenye uwekezaji wa kifedha, wekeza fedha kwenye uwekezaji wa kununua vitu. Mwingine tunamshauri wekeza kununua dhahabu, mwingine wekeza kununua real estate and property management. Wekeza kwenye vitu ambavyo vyenyewe hakuna namna vitashuka thamani, kila siku vinapanda thamani na hakuna mazingira ambayo yanaweza kusababisha vikashuka thamani. Unajua uwekezaji wa kwenye fedha wakati mwingine unashuka thamani kwa sababu ya tabia za kiuchumi, tabia za nchi zinavyokwenda, mambo ya kisiasa yanaweza yakaathiri sana masuala ya kifedha kiujumla. Lakini hata kama kuna jambo gani la kisiasa haliwezi likaathiri upandaji wa thamani wa kiwanja au upandaji wa thamani wa nyumba. Ndio maana nikasema leo nikuletee habari hizi, nikwambie bwana, Mungu akikuwezesha wekeza kwenye real estate and property management. Na ukiona hiyo kitu bado hujakielewa kwa kiwango ambacho ungetamani kuelewa, njoo nishirikishe, mimi nitakusaidia na kukupa hatua moja zaidi ya hapo ulipo. Karibu sana, asante.